Ishara na dalili za ugonjwa sugu wa figo hutokea tu pale ugonjwa sugu wa figo ukishakuwa umeendelea sana. Na dalili zinaweza zikawa kupungua kwa kiwango cha mkojo au kuongezeka kwa kiwango cha mkojo, kuwashwa, kupoteza hamu ya chakula, kichefuchefu, kutapika, kuharisha na kuvimba uso, kuvimba miguu. Kwa majina naitwa Dr. Colleen Gwaltu, ni daktari katika kitengo cha utabibu na kitengo cha figo. Tumekuja kutoa elimu ya figo, hususan magonjwa ya figo sugu. Mara nyingi magonjwa sugu ya figo huenda bila kuripotiwa na mpaka pale anapokuja kujulikana ugonjwa umeshakuwa umefika steji za mwisho au ugonjwa umeendelea sana. Magonjwa ya sugu ya figo husababishwa na sababu mbalimbali ikiwemo ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa shinikizo la damu, upungufu wa mzunguko wa damu unaoenda kwenye figo na magonjwa mengine kama HIV, VVU, ukimwi na magonjwa ya ndani ya figo yanayoitwa glomerulonephritis au magonjwa ya lupus. Ishara na dalili za ugonjwa sugu wa figo hutokea tu pale ugonjwa sugu wa figo ukishakuwa umeendelea sana. Na dalili zinaweza zikawa kupungua kwa kiwango cha mkojo au kuongezeka kwa kiwango cha mkojo, kuwashwa, kupoteza hamu ya chakula, kichefuchefu, kutapika, kuharisha na kuvimba uso, kuvimba miguu. Dalili zingine pia ni kifafa, kupoteza fahamu na kuchoka kupita kiasi na upungufu wa damu. Kuna mambo unayoweza kufanya ili kuepuka au kudhibiti kuwa na magonjwa sugu ya figo. Mambo kama haya ni matumizi sahihi ya dawa. Unapoenda kuchukua dawa duka la dawa, lazima ufuate masharti kwenye vifurushi vya dawa. Lakini kwa usalama zaidi, ni vizuri dawa zote utakazozitumia ziwe zimeandikwa na daktari na ziwe zina maelekezo sahihi ya matumizi kutoka kwa daktari. Matumizi ya dawa kama za maumivu, hata hizi za kawaida kama Diclopa, Brufen au aspirin, ni muhimu sana kufuata masharti yanayoandikwa kwenye vifurushi. Lakini pia njia nyingine ya kudhibiti magonjwa sugu ya figo ni kwa kudhibiti magonjwa sugu mwilini kama kisukari, shinikizo la damu, VVU au ukimwi. Tunahakikisha kwamba ukikutwa na magonjwa haya unatumia dawa kwa njia sahihi na kufuata maelekezo ya daktari. Njia nyingine ya kudhibiti magonjwa sugu ya figo ni kwa lishe bora na kudumisha uzito wenye afya, kufanya shughuli za mwili au mazoezi na kufanya check-up za afya yako mara kwa mara, hata pale unapojisikia afya yako ni njema, kwa sababu magonjwa ya figo katika hatua za mwanzo haijulikani, na mpaka pale magonjwa ya figo yanapokuja kujulikana inakuwa imeshafika hatua za mbele zaidi. Ikiwa una dalili za ugonjwa wa figo au pale itakapogundulika kwenye kucheki afya yako kwamba kuna ugonjwa wa figo, ni vizuri sana kukutana na daktari ili mkakati wa matibabu na kudhibiti ugonjwa huu ufanyike. Mpaka sasa hivi magonjwa ya sugu ya figo hayana tiba, lakini matibabu yanatolewa ili kudhibiti dalili na kuzuia hali ya figo isizidi kuwa mbaya. Marekebisho katika hali ya maisha, lishe bora, kudhibiti uvutaji wa sigara na utumizi wa vilevi na matumizi ya dawa sahihi ili kuboresha afya yako na kudhibiti dalili ambazo ni mbaya zinazotokana na magonjwa sugu ya figo.
Kwa wale ambao watahitaji kuepuka magonjwa sugu ya figo, kuna vidokezo wanavyoweza kufanya ili kuwa na afya njema na kuepusha magonjwa sugu ya figo. Vidokezo hivi ni lishe bora, kuepuka vyakula vyenye cholesterol ya juu, kudhibiti sukari, kudhibiti ulaji wa chumvi, kuwa na uzito wenye afya na kuepuka sigara na vilevi. Kwa wagonjwa ambao watakutwa na ugonjwa sugu wa figo, katika hatua za mwanzo ni kudhibiti zile dalili. Na kudhibiti dalili kuna dawa tunatoa. Kwa wale ambao wanapata dalili za kuvimba uso, kuvimba miguu na kutokupata mkojo wa kutosha, kuna dawa zinatolewa ili kuongeza kiwango cha mkojo, lakini pia tutadhibiti kiwango cha maji mtu anachotumia kwa siku. Kwa wale ambao wanapata dalili za uchovu, kupungukiwa na damu, wanapewa dawa za kuongeza damu. Kwa wale wanaopata maudhi ya tumbo, yani kichefuchefu, kuharisha, kutapika, wanapewa dawa za kutuliza tumbo na dawa za vidonda vya tumbo. Kwa wale ambao wanapata dalili za kuwashwa mwili mzima, wanapewa dawa za kupaka ili kudhibiti hali hii ya kuwashwa au dawa za kumeza za allergy ili kupunguza miwasho hii ya mwili. Lakini kwa wale ambao watajulikana kwamba hatua waliofikia ya figo ni ya mwisho na figo hazifanyi kazi kama zinavyotakiwa, kuna huduma mbadala inayotolewa ili kusaidia mwili kuchuja taka sumu zinazotokana kwa sababu ya figo kushindwa kuzitoa hizi taka. Kwa hapa hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru, tunatoa huduma hii ambayo inaitwa hemodialysis au kwa lugha rahisi uchujaji wa damu. Kwa wagonjwa wanao kujulikana wanahitaji dialysis, wataonana na daktari bingwa wa figo na kuelezwa kwa nini wanahitaji huduma hii na kuanzishiwa itakapohitajika. Huduma ya dialysis inafanyika mara 3 kwa wiki kwa maisha yako yote au pale utakapopata figo ya kupandikiza.